Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kutukutanisha tena katika kipindi kingine hiki tukielezea tafsiri ya Suratul Jum'a, ikiwa ni mwendelezo wa darasa letu la tafsiri ya Al-Ushr Al-Akhir ambayo iliyotungwa na shekhe wetu Ad-Doktor Al-Ashqari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Ndugu zangu katika imani, katika aya zilizopita tulizungumza mwanzo wa Suratul Jum'a, lakini pia tukazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukubwa wake, thamani yake, cheo chake, lakini uwezo wake, na tukazungumza umuhimu wa mtu kuwa na tauhidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujiepusha na shirki, zikiwa ni yote haya yakiambatanishwa na aya ya kwanza ambayo iliyothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavitukuza vyote vilivyomo, vinamtukuza vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Lakini pia tukazungumza miongoni mwa hikma ya Mwenyezi Mungu kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hajui kusoma wala kuandika, lakini pia kaja akiwafundisha, akiwaelimisha watu Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukajifundisha kwamba neno kitabu na hikma hapa kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza inasema kitaba ni kuandika kwa kawaida, na hikma hapa ni fiqhi, masaili ambayo inayoambatana na sheria kwa ujumla. Lakini pia kauli nyingine tukasema ni kwamba neno kitabu hapa ina maana ya Qur'an tukufu na hikma ina maana ya sunna. Kwa hiyo tukasimama katika aya ya tatu, na leo Mwenyezi Mungu akipenda tunaendelea kuzungumza aya ya 4 na mpaka aya ya 8. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika kipindi chetu hiki usiwe mbali na TV yako inshallah, wakati tunajiandaa kusomewa aya hizi. Kwa hiyo fanya maandalizi ili uje tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Tumkaribishe shekhe atusomee aya ambazo tutakazokuja kuzisherehesha katika kipindi chetu. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza qiraa kizuri kutoka kwa shekhe, tuendelee na tafsiri. Katika aya ambazo tulizoziacha ni aya moja ambayo ni aya ya 4 hatukuitafsiri, ambayo inaungana na itakuwa ni kiunganisho cha aya hizi ambazo zilizosomwa ili tuweze kwenda sawa katika tafsiri. Nayo ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja kwamba kuna watu watakaokuja katika ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam watamwamini mtume na kuifanyia kazi Qur'ani na kumtakasa Mwenyezi Mungu, lakini hawakukutana na mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema asema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim, kwamba hawa watu ambao wamekuja Mwenyezi Mungu akawafikisha, wakamwamini Mwenyezi Mungu, wakamwamini mtume, wakaifanyia kazi Qur'ani na Sunna. Haya yote Mwenyezi Mungu akawafanyia kwa sababu ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yutihi man yasha. Umeona? Ni ubora, dhalika fadlullah, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Wallahu dhul fadlil azim, na Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa.
Aya hii ndugu zangu katika imani ilikuja kutilia mkazo wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini hawakumuona mtume, kwa sababu sahaba huyu Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu asema wakati tumekaa Mtume swalla salam akaja akatusomea Suratul Jumaa mpaka alipofikia katika maneno ya Mwenyezi Mungu anayosema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizu al-hakim. Akasema sahaba akamuuliza, hawa watu wengine ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake lakini hawako katika zama zetu sisi, hawajakutana na sisi, ni watu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza hawa, na hii ni bishara yetu sisi, mimi na wewe na umma wa Kiislamu mpaka siku ya Kiyama, kwa yule ambaye atakayeweza kuamini Uislamu, akaufuata Uislamu, akaitumia Qur'ani, akatumia na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu atakuwa ni miongoni mwa hawa aliowasema hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliza swali akashika bega la Salman al-Farisi, kisha akasema laiti kama Uislamu au imani inafuata, yani matajiri ndio wanaoamini tu, basi watu wa Fursi wangekuwa ni waumini. Lakini dhalika fadlullah, kwamba imani hii inawaenea, inawatosha watu wa sampuli zote, maskini, tajiri, mzima, mgonjwa, na mwanaume, mwanamke, mtoto mkubwa, imani hii inawaenea wote. Na Mwenyezi Mungu akasema dhalika fadlullah, na hiyo ni fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'tihi man yashau, anampa yule anayemtaka, wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa. Kwa hiyo pia aya hii ni dalili kwamba watu wasikate tamaa na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wasikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu chochote unachotaka, kwa sababu fadhila za Mwenyezi Mungu ni pana. Lakini pia usisahau kumwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atuingize katika janna kwa fadhila zake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja aya hii akaeleza jambo lingine ambalo ni kubwa, ni mfano. Na mara nyingi mifano inapopigwa huwa inakuwa ina maana ya ndani ya deep kabisa, lakini ni faida ambayo faida inayopatikana katika mifano ni kwamba yani kitu kilichopigiwa na mfano unakielewa zaidi na zaidi, yani kinarahisisha, yani mfano unarahisisha kufahamu baadhi ya masail. Angalia hapa katika hizi aya ambazo zimesomwa. Aya ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara bisa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi lqauma aldhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano, asema hapa shekhe kwamba mathalu alladhina humilu taurat, mfano wa wale ambao waliopewa kitabu cha Taurati. Taurati ndugu zangu katika imani ni katika vitabu vinne vilivyoshuka mashuhuri. Kitabu cha kwanza ni Taurati, kitabu cha pili ni Injili, kitabu cha tatu ni Zabur, lakini kitabu cha nne ni Quran. Lakini kuna vitabu vingine ambavyo vilivyoshuka ambavyo ni Suhfi Ibrahima wa Musa, yani kurasa za Ibrahim na Musa. Lakini pia katika vitabu vingine vingi vimeshuka, sisi hatuvijui kwa sababu mitume ni wengi. Mwenyezi Mungu anathibitisha, anasema kuna wale tuliwazungumza mitume na kuna wengine hatujawazungumza. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mitume ambao tumekueleza na kuna mitume wengine ambao hatujawahi kukueleza. Kwa hiyo ukiangalia hapo utakuta kwamba vitabu hivi vimeshuka kwa mitume tofauti tofauti. Taurat imeteremka kwa Nabii Musa alayhi salam, Injil imeteremka kwa Isa alayhi salam au Yesu, na Zabur imeshuka kwa Daud, na Quran imeshuka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii Taurati walipewa watu ambao walikuwepo wakati wa Nabii Musa. Nao ndugu zangu katika imani, watu walikuwepo wa Nabii Musa walikuwa ni Banu Israil. Banu Israil ndio waliokuwepo wakati wa Nabii Musa, lakini pia na Banu Israil hao hao ndio waliokuwepo wakati wa Nabii Isa au Yesu, wakiwemo Mayahudi. Na leo Mwenyezi Mungu akipenda tutafafanua vizuri kuhusiana na tofauti baina ya Banu Israil na baina ya Mayahudi. Lakini pia ingawa tuliwahi kuzungumza kwamba kizazi cha Nabii Ibrahim kilitokana na watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni Ismail na mtoto wa pili ni Ishaqa. Kwa hiyo kupitia Ishaqa ndio kulipatikana Banu Israil, na kupitia Ibrahim Ndio kumepatikana kizazi cha Kiarabu mpaka kupitia Ismail ndio kumepatikana kizazi cha Kiarabu mpaka kufika kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mathalu alladhina humilu taurat, mfano wa wale ambao waliopewa Taurati. Asema hadha almathal, mfano huu darabahu subhanahu, Mwenyezi Mungu ameupiga huu mfano lilyahudi, kwa Mayahudi, alladhina taraku alamala bitaurat, wale ambao waliacha kuifanyia kazi Taurati. Ai maana yake kulifu alqiyama biha, walilazimishwa waifanyie kazi, walamalu biha fi walamalu bima fihi, na wayafanyie kazi yaliyomo katika vitabu vya Taurati, lakini thumma lam yahmiluha, kisha hawakuyafanyia kazi. Kisha akasema ai maana yake lam ya'malu bimujibiha, hawakufanyia kazi yale ambayo yaliyomo katika Taurati. Wala ata'u ma umiru bihi, wala hawakutii yale yote walioamrishwa ndani ya Taurati. Kamathali alhimari, basi watu hawa wenye aina hiyo, wenye tabia hiyo, ambao wamepewa kitabu, baada ya kupewa kitabu wakapewa maamrisho wayafanyie kazi yaliyomo katika vitabu, wakakataa. Hawa watu wa sampuli hiyo ni kama vile mfano wa punda. Kamathali lhimari, ni kama vile mfano wa punda, yahmilu asfara, anabeba mizigo ya vitabu. Ni mfano wa punda ambayo ikabeba mizigo ya vitabu, kina Fathul Bari, kina Sunan Abi Daud, wakina Kunuzi Riyadhus Salihin, wakina vitabu na vitabu mbalimbali. Punda umembebesha vitabu, ni kama vile punda aliyebeba vitabu, lakini kabeba vitabu hajui mle ndani kuna nini, anajua mizigo tu basi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huu mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema al-asfar jamu sifr, jamu sifrin, asfaru ni wingi wa sifri katika lugha ya Kiarabu. Maana yake huwa alkitab, ni asfari ni kitabu, ni kitabu lakini chenye sifa ya ukubwa, kitabu kikubwa. Yani punda wambebesha mijalladat mingi, kaibeba yule punda ili apeleke, lakini kabeba hajui maskini Mungu kama ni vitabu. Falhimaru la yadri asfar, la yadri asfar ala dhahrihi am zabli, hajui kwamba ni vitabu vilivyomo kwenye mgongo wake au ni takataka zilizomo kwenye mgongo wake. Yeye hajui, yeye kazi yake anabeba tu anapeleka huko. Kisha Mwenyezi Mungu akasema bisa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah, ubaya ulioje wa watu ambao waliokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai maana yake hadha almushabbah bihi, huyu anayefananishiwa sasa, huwa alhimar, ni punda, yani anayefanana na aliyepewa kitabu alafu hakufanyia kazi yaliyomo, hakufanyia kazi sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyomo katika vitabu, ni kama vile punda, ni kama vile anakuwa kama vile punda. Sasa huyu punda mtu huyu, ubaya ulioje wa watu ambao waliokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni mfano mbaya ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutoa kwa watu ambao waliopewa sheria, wakapewa taratibu za kuishi kupitia Uislamu, lakini hawakuzifanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, huu mfano tunatakiwa tuuzingatie. Tunatakiwa tuuzingatie na unatabikiana na unaendana na hali tuliyokuwa nayo sisi, na bila kuangalia tutajikuta tunaingia katika sehemu mbaya. Tutajikuta tunaingia katika sehemu mbaya kwa sababu tutafanana na Mayahudi waliopewa Taurati, zikawekwa wazi dalili na aya na kila kitu katika Taurati, lakini wakazikataa na wala hawakuzifanyia kazi. Vile vile ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepewa Qur'ani ambayo ina kila kitu, ni mwongozo wa kila kitu. Tukapewa pamoja na Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye atatuwekea wazi na kutufafanulia yale ambayo yaliyokuja katika Qur'ani, zikiwemo hukumu mbalimbali, lakini yote haya hatuyataki na hatuyafanyii kazi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaingia katika mfano wa huyu punda. Tunakuwa ni kama vile mapunda ambayo yamebeba mizigo ya vitabu bila kujua ndani yake kuna nini. Na hili ndio linalotokea. Unakuta watu wana vitabu, wanasoma vile vitabu, lakini hawataki kutekeleza yale ambayo yaliyomo katika kitabu. Unamwambia qala Allahu, ambia muwahabi yule. Unamwambia ya habibi, ya akhi, ndugu yangu, qala ar-rasul, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao waliosoma Saudia hao si lolote si chochote hao. Yani lawama zinakuja Saudia.
Juzi juzi hapa kwenye hizi kasheshe za maulidi nilituma clip kwenye Facebook ya Sheikh wetu Sheikh Abdul Fadhl, Sheikh Qasim Mafuta, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ikiwa inazungumza kwamba mbona kwenye ibada zingine dalili ziko wazi. Ibada ya kufunga dalili iko wazi, fungeni. Ibada ya kuswali dalili iko wazi, swalini. Mpaka swala za sunna dalili ziko wazi, fungeni, swalini swala za sunna, fungeni swala za sunna. Ibada za hija dalili iko wazi. Mbona ibada ya maulidi dalili za kubambanya? Tukiomba jamani dalili, mtu anasema we dalili ya nini? Kwani kwenye maulidi si kuna kumswalia Mtume? Bwana mmoja akacomment pale akaandika taaliki maelezo yake, akasema nyie watu wa Saudia, nyie mliosema Saudia kazi yenu ni kuna nini? Ni kukataa, hamumpendi Mtume. Nikamwambia sasa hayo unayosema ndio dalili uliyoombwa uilete. Huo ndio mtihani wa Uislamu. Ibada zote zilizokuja tena, kwanza ilitakiwa ibada kama hiyo ya maulidi ambayo watu wanaadhimisha mpaka serikali inatoa likizo ya maulidi na mgeni rasmi, waziri mkuu, mheshimiwa rais na vitu vingine yote hayo, yani ibada, yani sherehe kama hiyo kubwa kiasi hicho ndio itakayopata dalili babu kubwa ambayo inaonyesha Mtume na masahaba zake na wake zake wakisherehekea kwenye maulidi. Bali twasikitika Waislamu, twasikitika, twaona watu ambao wamebeba majukumu makubwa ya ushehe wa wilaya, ushehe wa mkoa, ushehe wa mufti wa nchi, anaenda kwenye masherehe kama yale, mtu anasimama anacheza, anafanya vile vile wanavyofanya wasiokuwa Waislamu. Anasema ndani ya Uislamu hamna kucheza. Ndani ya Uislamu kuna michezo ambayo iliyoruhusiwa ni ya vijana kuwafanyia training, kuwafanyia mazoezi ya kuweza kucheza na mapanga, kupigana jihadi na mikuki na vitu vingine. Badala yake wapewe challenge, yani mafunzo ya kupiga mabunduki na jeshi na nini. Vijana waingie katika uaskari na vitu vingine. Kiso vijana unawafundisha kucheza na kukata viuno mbele za watu, mbele za wanawake, mbele za vijana ambao ni nguvu kazi. Kuna klipu zingine zinazunguka mpaka ni aibu kuyasema katika vyombo vikubwa kama vya television, ni aibu kuyasema. Kwa twasema kwamba tusiwe kama mapunda ambao waliobeba vitabu wasiojua ndani ya vitabu kuna nini. Nina uhakika viongozi wengi ambao ni wa dini katika majumba yao wanavyo vitabu. Wanavyo vitabu. Waangalie tu basi kitabu kimoja ambacho ni mashuhuri, kitabu cha Riyadhu Salihin, Riyadhu Salihin wa Islam cha Al-Imamu Nawawi rahimahullah. Kitabu kile kimemaliza kila kitu, kimeondoa mzizi wa fitna kwa wale wanaotoa dalili ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kwamba ndio dalili ya maulidi. Waangalie, Imamu Nawawi ni mwanafunzi mkubwa wa Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris rahimahullah. Sasa na sisi tunajinasibisha Afrika Mashariki, madhehebu ya Imamu Shafi. Huyu ni mwanafunzi mkubwa wa Imamu Shafi. Kwanza Imamu mwenyewe hajafanya maulidi. Imamu Shafi alikufa miaka 200 na kitu hapo, hajafanya maulidi yoyote, hajafanya maulidi wala swala la maulidi wala halijui. Sasa waangalie Imamu Nawawi rahimahullah kaandika katika Riyadhus Salihina, babu salatu ala nabii, mlango huu unaelezea kumswalia Mtume. Waangalie kasema nini. Je, katoa dalili yoyote kuhusu maulidi? Waislamu ni vitu vya aibu, wallahi alazim, aibu. Usilazimishe kuweka sherehe, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofika Madina aliwakuta watu wanasherehekea. Kulikuwa kuna sherehe mbalimbali zinazofanywa pale. Katika hizo sherehe ambazo alizofanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha wahi kwa Mtume. Mtume akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qad abdala lakuma, amekubadilishieni sherehe zote mlizokuwa mnazifanya, bil idaini, kwa idi mbili, yaumul fitri wa yaumul adha, siku ya Idul Fitri na siku ya Idul Adha. Pale pale ilitakiwa Mtume anasema na siku ya kusherehekea uzao wangu, hajasema Waislamu. Sasa tumeng'ang'ania wasiwasi wangu tusije tukawa kama huyu punda ambaye amebeba mizigo ya vitabu wala hajui kuna nini katika hivyo vitabu.
Wasiwasi wangu tusije tukawa kama Mayahudi waliopewa Taurati kwa Nabii Musa, wakafafanuliwa yaliyomo katika Taurati, lakini wakakataa. Mwenyezi Mungu anasema mahalu shahid, bisa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati llah, ubaya ulioje wa watu waliokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo masala Waislamu, masala ni dalili. Ibada yoyote ndugu yangu katika imani ifanye kwa roho safi, roho kunjufu, usiifanye bila ya dalili, kwa sababu asili katika ibada ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kupata thawabu lazima ielezwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tuone masahaba wamefanya ile ibada na sisi ndio tuwaige wale masahaba ambao ni salafu saleh. Usifanye ibada ambayo masahaba hawajaifanya, usifanye. Na kwa nini kaida ya kisheria inasema al-aslu fil ibadat at-tahrim, asili katika ibada ni haramu kufanya mpaka ipatikane dalili ya kufanya. Ndio maana tunaswali rakaa 2 alfajiri. Kwani tumeshindwa kuswali rakaa 4? Hebu iulize nafsi yako, tumeshindwa kuswali alfajiri rakaa 4? Kipi kilichotushinda sisi kuswali salatul isha rakaa 4 na kuswali alfajiri tena ndo swala tamu kabisa. Alfajiri swala tamu tena inahudhuriwa na malaika wengi. Allah anasema inna Qur'ana alfajri kana mashhuda, Qur'ani inayosoma wakati wa alfajiri inashuhudiwa na kuhudhuriwa na malaika wengi. Ilitakiwa tuswali rakaa 15 ya alfajiri. Kwa nini tusimama kuswali rakaa 2 tu? Sasa ndugu yangu katika imani, hapo tu hujagundua. Yaani haya mambo Waislamu tunazungumza kwa sababu tumekuwa katika mambo hayo, tumekulia katika mambo hayo miaka mingi, karibu 5, 6, 7, ni wapiga madufu wazuri tu, lakini mwisho wa siku unakuta unaona ni haramu kabisa. Wanaume kazi yao wamekaa ni kucheza tamayul. Tamayul, wanayumba, wanaume kupiga madufu, wasichana kujiremba na kujipamba na malipstick na mawanja na mashedo na makeup kwa ajili ya kwenda kuwachezea wanaume kwenye sherehe pale na kurembua macho. Humo humo kunapatikana mimba, humo humo bikira zinavunjwa, humo humo kuna mipango yote inafanyika siku ya Maulidi na nini, yote tumeyaona yale. Tumeyaona ingawa tulikuwa ni vijana wadogo, lakini tunaona wale waliokuwa ni wakubwa zetu walikuwa wakifanya hivyo. Matokeo yake kunapatikana alaka za kisheitani, lakini pia ndani yake ndivyo vijana wanajifunza kucheza, kutolewa aibu za kucheza mbele za watu. Wa hao hao ndio tumewakuta sasa hivi, sasa wamekuwa ni kina mama wakubwa ambao wametengeneza magrupu ya dhikri ya kudhikiri kwenye harusi, vitu ambavyo ni vya kizushi wala havina dalili, bali mtu anapata dhambi kufanya hivyo, waliyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja mfano huo wa Mayahudi, ndugu zangu katika imani, kitu kinachotakiwa kufanywa na sisi, yani tunachotakiwa sisi kukifanya ni kuangalia tumekosea wapi na tujiondoe na tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiacha kufanya hivyo tutaadhibiwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, qul ya ayyuhalladhina hadu, qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannau lmauta in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu akatoa challenge kwa Mayahudi. Mwenyezi Mungu akatoa challenge au tahaddi au kuwapa changamoto watu ambao ni Mayahudi waliosema kwamba wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu na wao hawataki Taurati, hawamtaki Nabii Musa wala Nabii Isa wala nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa changamoto kwa kusema qul ya ayyuhalladhina hadu, sema ewe Mtume swalla salam, ay almuradu billadhina hadu, makusudio ya wale ambao ni Mayahudi, humu alladhina tahawadu wadhalika anna alyahudu idda'u alfadila ala nnas. Makusudio ya hapa katika hii aya Mwenyezi Mungu aliposema qul ya ayyuhalladhina hadu, sema enyi watu ambao mliojifanya ni Mayahudi, in zaamtum, mkidai, annakum awliyau lillahi, kwamba nyie ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, min duni nnas, kinyume cha watu, fatamannau lmauta, tamanini kifo, in kuntum sadiqina, kama kweli ninyi ni wa kweli. Asili ya maneno haya ni kwamba Mayahudi mpaka leo mpaka kesho wanasema ni shaabullahi lmukhtar, wenyewe wanajiita hivyo kwamba wao ni taifa la Mwenyezi Mungu lililochaguliwa, lililopendelewa. Kwa hiyo wao ni bora kulikoni watu wengine. Kwa hiyo wakawa wanajigamba na kujitapa kwamba wao ndio vipenzi vya Mwenyezi Mungu, hawa wengine wote wameumbwa kwa ajili ya kuutumikia Uyahudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema, ikiwa mnasema ukweli kwamba nyie mnajiona ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, basi tamanini kifo, mfe kama kweli ninyi ni wa kweli. Nini maana ya Uyahudi na nini maana ya Banu Israeli? Hapa ndipo nilipenda kidogo tuzungumze ili tuwekane sawa. Maanake mtu anaweza kusikia mara Bani Israeli, mara Mayahudi. Hasa hapa kuna nini hapa? Waislamu, kwa ajili ya faida, inshallah tupeane faida kuhusiana na kipengele hiki. Tofauti baina ya Uyahudi na Banu Israeli. Na hapa ndipo aya Mwenyezi Mungu anasema, qul ya ayyuhalladhina hadu, sema kuambia hao ambao waliojiita Mayahudi, ay tawahadu, walijipa sifa ya Uyahudi. Sawa Waislamu, walijipa sifa ya Uyahudi. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waambie ikiwa kwamba kweli wanaona wao ndio bora kulikoni watu wengine, basi watamani kifo kama kweli ni wa kweli. Nini maana ya Uyahudi na nini maana ya Banu Israeli? Tuanze na Israel. Israel huwa laqabu Nabiyullah Yaqub ibn Ishaq. Ni jina, neno Israel, sawa Waislamu, neno Israel ni jina hii, Israel hii ni jina ambalo ni la mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Yaqub. Yaqub au Wakristo namuita Yakobo. Yakobo ni mtume ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mayahudi au kwa Banu Israili. Huyu Yaqub ndiye baba yake na Yusufu. Yaqub ndio baba yake na Yusufu. Yusufu naye pia alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa nyakati ambazo kulikuwa kuna mitume wawili katika wakati huo ni wakati ambao ni wa Yaqub. Lakini pia ndugu zangu katika imani, huyu Yaqub kazaliwa na Ishaqa. Ishaqa au wenyewe wanamuita Isaac. Ishaqa ni mtoto wa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndio yule wanayomuita baba wa imani. Sijui umeelewa hapo? Labda tuanzie huku. Ibrahim alizaa watoto wawili, Ismail na Ishaqa. Huyu Ishaqa wa mtoto wa pili wa Nabii Ibrahim alimzaa Yaqub. Kisha Yaqub akamzaa Yusuf. Sawa Waislamu? Yaqub akamzaa Yusuf. Kwa hiyo Ibrahim mtume, Ishaqa mtume, Yaqub mtume na Yusuf mtume. Allahu akbar. Sawa Waislamu? Kwa hiyo kizazi cha Ishaq ndicho kilichotokana na ndio kizazi kilichotokana na haya masuala ya Kiyahudi haya, ukoo wa Kiyahudi. Sawa Waislamu, ukoo wa Kiyahudi. Kwa hiyo tunaposema Banu Israil ni watoto wa Yaqub ambao ni wajukuu wa Ishaqa ambao ni wajukuu wakubwa wa Ibrahim. Sawa Waislamu? Yaani tunapozungumza Banu Israeli, Banu Israil manake ni watoto na wajukuu ambao wametokana na kizazi cha Ishaq. Hawa ndio Banu Israil ambao ni haram kulani Banu Israil, kusema Mwenyezi Mungu walani Bani Israil, kwa sababu neno Banu Israil katika hiki kizazi kinakusanya wale wema na kinakusanya waovu, wote ni familia moja hawa. Kwa hiyo ndani yake kuna mitume, ndio hawa wakina Nabii Musa, wote wametokana na mlolongo wa kizazi cha Yaqub au cha Israil au kizazi cha Ismail, cha Ishaq au kizazi cha Nabii Ibrahim. Chote kimetokana, ni mkondo huu uliotokana na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo unapolani Mwenyezi Mungu alani Israil, kwanza laana inamfikia baba yao mwenyewe ambaye ni Yaqub, na hii ni kosa, haifai kufanya hivyo.
Hawa ndio Israeli. Kwa hiyo katika Suratul Baqara hasa utakuta Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusiana na Banu Israil, tabia zao na nini, lakini ndani ya Banu Israil mwenyewe ni jina ambalo alikuwa anaitwa nalo Yaqub. Ni jina ambalo alikuwa anaitwa nalo Yaqub. Maneno haya ameyasema Al-Qadhi Kanani, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kisha asema wa anna bani Israil hum auladuhu, na hawa Bani Israil wote ni katika watoto wa Yaqub, ambaye Yaqub kazaliwa na Ishaq, ambaye Ishaq kazaliwa na Ibrahim. Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ndio maana unakuta katika aya kawataja na walikuwa wamepewa neema nyingi, na ndio miongoni mwa neema walizopewa ndio hii Mwenyezi Mungu anasema kullu ta'ami kana hillan li bani Israil. Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwapenda pia aliwapa kila chakula kilikuwa ni halali, isipokuwa kile ambacho watakachojiharamishia wenyewe. Ni katika vitu ambavyo walifadhilishwa Banu Israil. Kisha fa Israil wa banuhu kanu muslimin, Israil mwenyewe ambaye ni Yaqub na watoto wake wakina Yusufu mpaka kufika wakina Nabii Musa mpaka wakina Yesu, silsila yote hii wote hawa walikuwa ni Waislamu. Lakini ndani ya hao kuna vizazi vilivyotokana na wao, walikuwa wengine si Waislamu, walikuwa wengine ni uswati, wanafanya maasi. Na ndio maana Nabii Musa na Nabii Isa walitumwa kwenye kundi 12 za wana wa Israil, ai watoto wa Yaqub waliopotea. Katika Biblia ukisoma Yesu anasema nimetumwa kwa kondoo wa Wanaisraeli 12 waliopotea. Kondoo 12 ni koo iliyotokana na Nabii Yaqub au Nabii Yakobo kama wanavyojisemea wenyewe. Kisha turudi, nadhani hapo tumeelewa. Kwa hiyo ndani yake kuna wema na ndani yake kuna waovu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza hapa sasa katika aya, qul ya ayyuhalladhina hadu. Hili neno hadu ni hadu, maana yake wale wote ambao waliokuwa ni uswati katika Bani Israili, ni watu wa maasi. Sema ama fahumu alladhina abadu ijla samiri, ni wale ambao walioabudu, hawa Mayahudi hawa ni wale ambao walioabudu ng'ombe aliyetengenezwa katika wakati wa Nabii Musa, ndio ukapatikana Uyahudi, wakaitwa hivyo kwamba ni Mayahudi kwa sababu wameabudu ng'ombe wakati wa Nabii Musa na wakatengeneza dini yao. Na ndio hawa ambao tunao sasa hivi Mayahudi ambao ni dini maalumu yenye katiba na taratibu zao za kufanya ibada, wanajulikana duniani na nchi ambazo walizoenda wakaiba katika nchi ya Palestina inajulikana, na mpaka leo hii wanaishi huko. Ni dini maalumu, sio dini ya baba yao ambaye ni asili ya baba yao ambaye ni Yaqub ambaye alikuwa Muislamu. Kwa hiyo humu alladhina abadu ijla samiri, ni wale ambao waliabudu ng'ombe aliyetengenezwa katika wakati wa Nabii Musa, alitengenezwa na huyu bwana ambaye aliitwa Samiri. Thumma tabu, kisha miongoni mwao kuna waliotubia. Wasmuhum mushtaqu min hada bimaana taba, na neno hili Yahudi limetokana na neno, yani maana yake ni mtu kutubia na kurejea, lakini kutubia kwao kulikuwa ni kwa uongo, ndio maana walionyesha kwamba wametubia wakabaki katika Uyahudi. Lakini taubatuhum lam takunu sadiqina, hawakuwa wa kweli. Qala Allahu hakiyan an Musa, Mwenyezi Mungu amezungumza akiwa anaelezea kuhusiana na Musa akasema inna hudna, hakika sisi tumekuwa Mayahudi, ai tumetubia na kurejea, lakini jina lao limebaki kuwa ni Mayahudi kwa sababu waliasi na utauba yao ilikuwa ni ya uongo. Kwa hiyo tunasema Mayahudi ni waasi na watu waovu katika watu wa Banu Israili, ndio maana wakaitwa Mayahudi. Mpaka hii leo tunawaona wakiwa na dini yao kabisa, ina taratibu na kitabu chao kikubwa kinaitwa Talmud. Talmud ukiingia huko utakuta kwamba viumbe wote wasiokuwa taifa la Kiyahudi ni watumishi wao, yani si watu yani. Waliyadhu billah, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Nadhani mpaka hapo mpenzi mtazamaji umeelewa tofauti baina ya Israel pamoja na Mayahudi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, ikiwa mnaona kwamba nyie ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, fatamannau almauta, tamanini kufa, ombeni mfe, in kuntum sadiqina, kama nyie kweli ni wa kweli. Lakini uongo kwamba hawawezi kutamani kufa. Allah anasema wala yatamannaunahu abadan, hawawezi kutamani kufa, hawa ni waongo.
Na ndio maana tukasema wameitwa ni Mayahudi kwa sababu waliusema uongo, yani walimuasi Mwenyezi Mungu, wakaasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakafanya mambo ambayo hayakukubalika wala hayakuwekwa kisheria. Wala yatamannaunahu abadan, na wala hawataweza kuitamani kifo kamwe. Bima qaddamat aidihim, kwa maovu walioyafanya. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua watu waovu. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia aya hizi kwa kusema qul innal mauta, waambie hakika hicho kifo, alladhi tafiruna minhu, mnachokikimbilia kifo hicho, fa innahu mulaqikum, bila shaka mtakutana nacho. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu ambaye anayejua mambo ya ghaib na mambo ya wazi, mtarejeshwa kwake. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na kisha tawaeleza yote ambayo mliokuwa mkiyafanya. Ndugu yangu katika imani, hizi ni aya ambazo zilizokuja katika Suratul Jumaa zinazokemea watu kutoka kufuata sheria, zinazokemea kufananishwa watu na punda pindi wanapopewa sheria alafu wakaikataa. Lakini pia imeeleza watu ambao waliojiita ni Mayahudi wakajifanya kwamba wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wakapewa challenge kwamba sasa ombeni kufa ili muende kwa Mungu. Nyinyi si mnadai kwamba ni vipenzi vya Mungu, lakini mwisho Mwenyezi Mungu akawakadhibisha akasema ni waongo tu, hawawezi kutamani kifo kamwe, hawawezi, kwa sababu wanajua wanachokifanya sio sahihi. Lakini pia tumeelewa ndugu zangu katika imani tofauti baina ya Banu Israil au Waisraeli, lakini pia tumeelewa na Mayahudi. Usibanduke katika kipindi chako, katika TV yako. Tukutane tena mpenzi mtazamaji katika kipindi kitakachokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu athibitishe haya tuliyozungumza katika nafsi zetu na tuweze kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali nambari 21. Israeli ni mtume na ni mjukuu wa Nabii Ibrahim aliyezaliwa na Ishaq, 2 Ismail, 3 Yaqub.